Angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana? Nani angetutoa pale na pale?
Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji. Nashukuru sana kwa sababu ya kuunganika na wewe tena siku ya leo ya baraka, siku ambaye Bwana ameweza kuifanya tuunganike tena katika kipindi hiki ambacho kinakubariki, ni kipindi hiki cha Mkate wa Uzima. Tumekuwa hapa nikikuletea ujumbe kila juma, kila siku ya Jumamosi, na watu wamenipigia simu sana. Kwa hakika kumbe watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, watu wanatembelewa, watu wanapona, na Mungu amefanya kazi kubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakualika sana ili ya kwamba tukabarikiwe pamoja katika neno hili la Mkate wa Uzima, na Bwana atatenda mambo makubwa. Kanisa la Ministry of Peace Church, ninawapenda sana. Ninyi ni watu wa baraka, ninyi ni watu wa nguvu, ninyi ni watu wazuri. Ninashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya mahali pale. Mmekuwa baraka kwangu, mmekuwa baraka hata kwa familia yangu. Jamani, Mungu awainue sana katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa sababu ya huduma hii na wale watu wote ambao wamekuwa wakinipigia simu. Ninamaanisha ya kwamba Mungu amewatembelea tayari na kuna mambo ambayo amewatendea tayari. Kwa hivyo usikate tamaa, Mungu wetu yupo hai na atatenda. Nataka tulisome neno la Bwana kisha tuombe na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Mariko, kitabu cha Mariko 10 na mstari wa 46. Mariko 10 na mstari wa 46. Biblia inasema hivi: And they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. And many charged him that he should not hold his peace. But he cried the more a great deal, Thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya usiku wa leo. Yehova Mungu, ninalinena neno lako, natangaza watu wako wabarikiwe, watu wako wafunguliwe, watu wako wekwe huru, kwa sababu wewe ni Bwana. Nitumie Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Somebody say amen. Karibu. Tunapata hapa miujiza ambaye Yesu anatembea akifanya. Na Yesu anafanya miujiza kila mahali ambapo anaingia, kila mahali ambapo anaenda. Na ukitazama katika kitabu hiki cha Mariko, Yesu anatembea anafika mahali katika mji wa Jeriko. Anapofika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba anakutana na watu wengi. Anakutana watu ambao hawana hesabu, wako katika mji wa Jeriko. Na huyu Yesu ni mtenda miujiza. Huyu Yesu ni yule ambaye akipita mahali lazima jambo litendeke. Akipita mahali kama kuna mapepo yanatoweka. Akipita mahali kama kuna watu ambao wamefungwa wanafunguliwa. Kwa hivyo wamekuwa wakisikia kuhusu Yesu. Watu wa Jeriko wamemsikia kuhusu Yesu. Watu wa Jeriko wamesikia kuhusu matendo yake. Wamesikia kazi ambayo anaifanya. Wamesikia miujiza ambayo anaitenda. Biblia inasema ya kwamba alipofika mahali pale alikuwa na wanafunzi wake. Huyu Yesu alikuwa na wanafunzi wake akitembea akifanya miujiza. Biblia inaniambia vizuri ya kwamba alipoingia katika mji wa Jeriko alikutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo, amekaa kando ya barabara. Huyu mtu ni kipofu haoni, na huyu mtu hangeweza kujisaidia mwenyewe. Alihitaji mtu amsaidie ili ya kwamba akapate msaada. Huyu mtu wakati amekaa kando ya barabara, Bartimaeus Akasikia, ana bahati, nashukuru Mungu kwa ajili yake. Akasikia watu wakitembea, akasikia sauti ya watu, akasikia watu wakiongea, na akaona hawa ni watu wengi sana. Akasikia hawa ni watu wengi sana, kwa sababu haoni, yeye anatumia tu masikio, na hao watu wanatembea wakipita. Na yeye pia amekuwa akiambiwa mambo kuhusu Yesu, amekuwa akiambia mambo kuhusu mfalme wa falme, amekuwa akiambiwa ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaweza kufufua watu waliokufa, Yesu anaweza ponya vipofu, Yesu anaweza inua viwete. Ameambiwa haya mambo kwa miaka, na yeye kwa sababu ni kipofu, ni kilema, hajiwezi, ako pale, hana msaada. Yeye kazi yake ilikuwa ni kukaa kando ya barabara. Akikaa mahali pale, analetwa na mtu, anaketishwa pale, alafu anaanza kuomba watu fedha ili iende imsaidie, ili aweze kupata chakula, ili aweze kama ni kulipa rendi alipe, ili kama ni kununua mavazi anunue, ili kama ni kununua unga anunue. Kwa hivyo amekaa mahali anangojea, watu wanapita, wale wanamsaidia, wanamsaidia. Yeye anasema tusaidia, saidia tafadhali, nisaidieni, nisaidieni mimi kipofu, nisaidieni sina chakula, nisaidieni nipate kitu. Wengine wanamrushia shilingi 5, wengine wanamrushia 20, wengine wanamrushia 50. Ako pale. Lakini siku moja ikafika aliposikia kuhusu Yesu, na Biblia inasema ya kwamba huyu kipofu Bartimaeus alikuwa amekaa kando, na hiyo barabara ilikuwa ni njia kuu. Kiingereza inasema highway. Highway ni mahali ambapo watu wengi wanapita, ni mahali ambapo magari mengi yanapita, ni mahali ambapo kila mmoja anaweza pita mahali pale, ni highway. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Bartimaeus, kwa sababu alijua mahali pa kusimama, alijua mahali pa kuketi, alijua mahali pa kutegea. Maana akikaa vijijini labda angekutana na muujiza. Aliamua kukaa kwa highway, maana hapo watu wengi, matajiri, wenye magari, kila kitu wanapita hapo. Maana hapo ndipo kuna msaada, hapo ndipo kuna kitu ambacho anaweza kupata kiende kimsaidie katika maisha yake. Akakaa kwa highway, akasikia Yesu anapita. Huyu jamaa, Biblia inasema ya kwamba hakungojea, hakunyamaza, akaanza kupaza sauti, akapaza sauti yake, akasema, Yesu, Yesu, hey, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu, Yesu niko hapa, nahitaji uniguze, Yesu usiende, Yesu nakusihi, simama nisaidie, Yesu nakuomba nikumbuke leo, niko hapa. Akapaza sauti yake juu, na Biblia inasema ya kwamba wakati alipaza sauti yake, hey, watu wale wanafunzi walikuwa na Yesu, wakamwambia, sasa wewe unapiga kelele, nyamaza. Kwa nini unapiga kelele? Unasumbua Yesu wewe. Wachana na Yesu, ana kazi mingi ya kufanya. Wachana na Yesu, ana watu ambao anaenda kuhudumia. Hauoni hata vile watu ni wengi hapa, hauoni hata umati vile ni mingi. Nyamaza. Wakafanya anyamaze, lakini Biblia inasema ya kwamba hakunyamaza, aliongeza kupaza sauti, akaongeza sauti yake juu. Haleluya! Akaongeza sauti yake, na wakati aliongeza sauti, Biblia inasema ya kwamba ilibidi Yesu asimame. Yesu, the Bible says that he stood still. Akasimama hapo na hapo, maana kilio cha Bartimaeus, sauti ya Bartimaeus ilifikia Yesu. Sauti, ombi la Bartimaeus lilimfikia Yesu. Mpendwa, sikiliza, nimekuletea ujumbe usiku wa leo ya kwamba ni vizuri wakati una mahitaji, enda kwa njia kuu. Wakati uko kwa mahitaji, kaa katika njia ya Yesu. Wakati unahitaji Yesu, unahitaji akutembelee, unahitaji akuponye, unahitaji akufungue, kaa katika njia yake. Maana ukikaa nje ya Yesu, Ukikaa mbali na highway ya Yesu utapitwa. Wengine watasaidika, wengine watapona, wengine watafunguliwa, wengine watawekwa huru, lakini wewe kwa sababu umekaa nje ya barabara ya Yesu, umekaa nje ya barabara ya Mungu, hautapata msaada. Sikia mpendwa, ukikosa Yesu ndani mwako umekosa kila kitu. Bartimaeus alijua a strategic place ya kukaa, maana kama ni president anapita hapo, kama ni vice president anapita hapo, kama ni governor hapo lazima apite, maana ni highway. Alijua mahali pa kuketi. Wakristo sikiliza, hata wewe ambaye unatazama na hujafanya kauli ya kuokoka, nisikiliza vizuri. Badili njia zako, fuata Yesu. Badili mahali ambapo unakaa, ingia kwa Yesu, ingia kwa njia ya Yesu. Njia ya Yesu ni uzima wa milele. Njia ya Yesu ni utakatifu. Njia ya Yesu ni kukaa katika mapenzi yake. Kubali kuingia kwa hiyo njia. Biblia inasema ya kwamba utakapokubali na kukiri dhambi zako na kuzikana, Biblia inasema ya kwamba utasamehewa. Kubali usamehewe, uje katika njia ya Yesu. Huyu Bartimaeus akaona hapa nitangojea. Hiyo siku alifikiri ni kama zingine. Hiyo siku labda hakujua Yesu anakuja. Hiyo siku hakujua kuna msaada unakuja. Hiyo siku hakujua kuna uponyaji unakuja. Lakini wakati siku ilifika, alikutana na Yesu. Sikiliza mpendwa, na wewe ambaye umekaa katika njia ya Yesu, wacha kuwa na haraka, wacha kutafuta miujiza za haraka haraka. Kaa mahali pale ukimpata Yesu, kaa mahali pale ukikaa kanisani, katika kanisa la kiroho, kanisa nzuri linalokufundisha neno la Bwana, kaa mahali pale, endelea kumngoja Yesu, maana Yesu akikuja atakupata umekaa katika njia nzuri, atakupata umekaa mahali ambapo hakuna mtu atazuia. Hata wakizuia atasema mwacheni aje, hebu muamsheni aje, maana nimesikia sauti yake. Endelea kukaa katika neno la Bwana, endelea kukaa katika maombi, endelea kukaa katika kumwabudu, endelea kukaa katika kujitolea, endelea kukaa kwa kujitoa kama dhabihu iliyo hai, endelea kukaa katika nyumba ya Bwana, endelea kukaa usapoti huduma ya Bwana, endelea kukaa. Yesu anakuja, usiondoke mpendwa, usiondoke, usiondoke kwa njia ya Bwana. The moment utaondoka, hapo ndipo utapoteza baraka. The moment utaondoka katika njia ya Yesu, hapo ndipo atapita hapo na afikie wengine awabariki, afikie wengine awafungue, afikie wengine awaponye. Wewe utabaki na mashida zako, wewe utabaki na problems zote, wewe utabaki na mateso ambayo umekuwa nazo miaka zote. Sikiliza, unaweza kuamka na ukaenda ukasema mimi sina haja na Mungu. Unaweza kusema mimi sina haja na kanisa. Unaweza sema ya kwamba nimeombewa sana na wachungaji wengi, nimesafiri Kenya nzima na sijawahi pata uponyaji. Endelea kuamini Bwana Yesu, endelea kumngojea, wakati wako unakuja. Kama Bartimaeus angechoka na aondoke aende aseme hata nimeomba sana, hata nimekaa kwa hii barabara sana, hakuna mtu amenisaidia, maana kila siku niko hapo. Sikiliza, angeondoka aende, unafikiria angempata Yesu? Hangempata. Bado kila siku alikuwa anaenda pale, asubuhi anaenda pale, jioni anaenda nyumbani, asubuhi analetwa tena. Sikia mpendwa, usikuwe na haraka ya kuchoka. Endelea kukaa mahali kila siku, endelea kuingia pale kila siku, endelea kuingia mahali pa msaada kila siku, endelea kumwomba Bwana kila siku. Akapaza sauti, akapaza sauti, akasema Yesu unirehemu. Wapendwa, paza sauti yako, inua sauti yako kwa maombi, mlilie Bwana. Kimbilie Bwana, msaada wako ni kwa Bwana, maana yeye ana uwezo ya kubadilisha hali yako. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasimama. Aliposimama akatumana, akasema nenda mwambie mumlete.
Mwambie na haja na yeye ainuke, mimi Yesu nimesimama. We endelea kutafuta Yesu. My God, my God. Endelea kutafuta Yesu, endelea kupaza sauti. Ukienda pole pole utapitwa, ukienda pole pole utanyamazishwa. Ilikuwa nyamazishwe, akaongeza sauti. Ilikuwa nyamazishwe, akaongeza kelele. Ilikuwa nyamazishwe, akasema sitanyamaza. Wewe usinyamaze. Kama unaumwa, sema ninaumwa, nahitaji Yesu niponye. Kama ni kazi, mwambie Yesu nahitaji hiyo kazi. Usinyamaze. Kuna mapepo yanaweza kunyamazisha, kuna marafiki waweza kunyamazisha, hata kuna fellow church members wanaweza kukunyamazisha. Usingoje, usinyamaze, ongeza sauti, ongeza kupaza sauti. Wakati alipaza sauti, hapo ndipo msaada ulikuja. Wakati alipaza sauti zaidi, hapo ndipo muujiza ulikuja. Wakati aliongeza kelele, hiyo kelele ilimsaidia. Piga kelele takatifu, piga kelele ndani ya Bwana, useme Yesu, niko hapa leo, nimengoja miaka mingi, nimeteseka miaka mingi katika hii hali ya kukaa hapa nikingojea watu wanisaidie, nikingojea nihurumiwe na wanadamu. Nimekaa sana, nimehurumiwa sana, lakini nataka kujitegemea. Ninataka kuanzia leo nikaweze kuamka mwenyewe, nikatembee mwenyewe. Naomba leo Yesu nione mimi mwenyewe. Naomba mimi Yesu leo nifunguliwe mwenyewe. Naomba leo Yesu nikutazamie wewe, niache wanadamu, wewe peke yako naweza. Endelea kupaza sauti. Muujiza wako huko, muujiza wako hauko mbali, muujiza wako umekaribia. Endelea kukaa, endelea mahali pale, hata kama umati ya watu wanaweza kuja kiwango gani, hata kama wanaweza kuja wangapi wakwambie wewe haustahili kukaa kwa hii kazi, wewe haufai kufanya na sisi mahali hapa, wewe haufai kufungua duka karibu na sisi hapa. Wanaweza fanya chochote. Sikiliza, usinyamaze. Wakiongea ndio wameongeza volume ya wewe kutumikia Bwana. Wakiongea wanasema wanajifanya, wewe endelea kufanya zaidi. Afadhali ujifanye na uko ndani ya Yesu kuliko aseme hivyo na ujitoe. Ukijitoa uachane na Yesu, eti juu wanadamu wamesema, utaacha baraka zako, utaacha miujiza zako, maana hapo ndipo Yesu anapitia. Somebody say amen. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa akasababisha Yesu akasimama. Bartimaeus, sauti ilifanya Yesu asimame. Omba mpaka Yesu asimame. Jitolee kanisani mpaka Yesu asimame. Bariki watu mpaka Yesu asimame. Tafuta uso wa Yesu, tafuta uso wa Mungu mpaka Yesu asimame. Hubiri mpaka Yesu asimame. Omba, imba mpaka Yesu asimame. Atazame aseme, ni nani huyu anaimba? Ni nani huyu anaomba? Ni nani huyu anatafuta? Maana akisimama muujiza wako umefika. Akisimama baraka zako zimeingia. Akisimama kufunguliwa kwako kumefika. Akisimama utamwona Bwana. Akisimama unafunguliwa. Hey, wewe mpendwa, kama Yesu alisimama wakati wa Bartimayo, anaweza simama kwa ajili yako. Anaweza kusimama kwa ajili ya hiyo ndoa. Anaweza kusimama kwa ajili ya hayo magonjwa yanakusumbua. Anaweza kusimama kwa ajili ya hiyo kazi. Anaweza kusimama kwa ajili ya hiyo kesi ya shamba. Anaweza kusimama kwa ajili ya mapepo ambayo inakusumbua ya ukoo wa kwenu. Anaweza kusimama kwa sababu ya vifo ambavyo vinatukia katika familia ya kwenu. Anaweza kusimama kwa ajili ya wanaokuchukia. Anaweza kusimama kwa ajili ya wale watu wote wanakufungia baraka, wanakufungia mlango, wanakufungia njia. Anaweza kusimama, na akisimama milango zinafunguka. Akisimama kwa ajili yako njia zinafunguka. Akisimama kwa ajili yako hiyo ndoa inarejea. Akisimama kwa ajili yako hiyo kazi unapokea. Akisimama kwa ajili yako mapepo yanatoroka. Akisimama kwa ajili yako macho yanafunguka. Somebody say amen. Biblia inasema hivi ya kwamba, haleluya, wakakimbia wanafunzi waliokuwa wanamwambia nyamaza, hao hao ndio walikimbia wakamwambia inuka, Yesu amesema anakuita. Inuka, anakuita. Haleluya, inuka. Wale wote wanao Kuzuia kufikia muujiza wako. Ninaomba ya kwamba Mungu Yesu atumane hao hao wenyewe waje waseme unaitwa. Waliosema usifikie Yesu, waliosema usikae hapo, waliosema hautajenga kwenu, waliosema utahangaikia town na utoke hapa kama hauna chochote, waliosema wewe utakufa hivi karibuni, wao wenyewe wakuja waitane waseme kuna baraka zako hapa, njoo uchukue. Wale wanafunzi ndio walirudi tena wakakimbia, maana walitumwa na Yesu. Aliwaharakisha akamwambia, kimbia mumuite, mumwambie ninamuita. Hao waliosema ya kwamba unasumbua Yesu na kelele, ndio walienda kusema enda sasa, piga hiyo kelele, piga paza ya sauti mpaka wale waliokuchawi waseme huyu arogeki, huyu tumemwachilia aende, huyu tumemwachilia abarikiwe, huyu tumemwachilia afunguliwe. Wao wenyewe kuambie na kweli tunaona umebarikiwa. Wenyewe waanze kusema na kweli tumejaribu, lakini tumeona wewe unaweza, tumeona Mungu wako kweli yako, tumeona Mungu wako anakupenda, tumeona Mungu wako amekubariki, tumeona Mungu wako amekuinua. Wao wenyewe waseme. Ikifika hiyo level, hujua ya kwamba kuna mahali umeguza moyo wa Bwana, kuna mahali umeguza moyo wa Mungu, kuna mahali umeitana, kuna mahali umepiga sauti juu. Inawezekana mpendwa, Yesu akisimama na aitane uletwe. Unaenda kwa Yesu kama umeenda kukutana na kitu, unaenda kwa Yesu kama unaenda kukutana na muujiza wako. Katika jina la Yesu. Sikiliza. And mstari wa 50, he casted away his garments, rose and came to Jesus. Akararua mavazi yake, akarusha huko, akainuka na akaenda mahali ambapo Yesu alikuwa. Maana alikuwa kipofu, walimshika wakamwelekeza mahali Yesu alikuwa. Sikia, hao hao wanaokuzuia watakuelekeza mahali muujiza wako huko. Yes, nasema hao wanaokutakia maovu watasukuma na nguvu za Bwana mpaka waseme twende. Na unajua kuangi watu wa mbali. Mswahili akasema kikulacho kinakuanga ndani ya nguo yako. Hapo hapo hapo. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, lakini hawataki huyu afikie Yesu. Just imagine. Wakatumwa wao waende wamlete, wakamwelekeza maana haoni. Ninasema hivi, wale ambao ni wa karibu na wewe, kama ni hao ndio wanakusumbua, hao ndio watakushika mkono wakuingize kwa destiny yako, wakuingize kwa destiny yako. Hao hao wanaweza sababishwa kuwa your destiny helpers, your destiny helpers, wasaidizi wa hatima yako. Natangaza wasaidizi wa hatima yako waingie leo, hata kama walikuwa kinyume na wewe, waamrishwe na waharakishwe, wakimbie wakuamshe, wakimbie wakushike mkono, wakimbie wakupe direction ya muujiza yako in the name of Jesus. Na Biblia inasema mstari wa 51 ya kwamba Jesus answered and said unto him, what wilt thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. Yesu akauliza, akamuuliza wakati amefikia Yesu, akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unajua leo ukiitwa State House, uende president akuulize na unataka nikufanyie nini? Utasikia mwingine anasema mimi nataka chips na kuku. Ile chips na ile kuku inaangukanga kiroli hivi na tena inakuja tena inaanguka tena inapiga somersault. Ukinipea hiyo bwana president, mimi niko sawa kabisa. Mwingine ataenda kwa president wamuulize unataka nini? Nikutendee nini? Unasikia mimi hata ukinilipia tu lunch ya 50 bob mimi niko sawa. Mimi ukininunulia tu njugu mimi niko sawa. Mimi ukinipea 10,000 tu shida zangu nimeisha. Wewe umefika mbele ya mfalme, umefika mbele ya mkubwa, unaitisha 10,000, unaitisha chips na kuku. Wewe ni mtu binadamu, binadamu ya aina gani? Huyu wakati aliitwa, wakati alifika akaulizwa unataka nikutendee nini? Akasema Yesu alijua kile kitu ambacho anataka.
Alijua kile kitu ambacho kimemsumbua, alijua hitaji la moyo wake, akasema Yesu, ninaomba nipate kuona. Hey Yesu, nimekuwa kipofu sana, macho yangu yamekuwa blind, nimekuwa nasaidiwa kutembea, hata kuenda kujisaidia nilikuwa nasaidiwa, hata kuletewa chakula nilikuwa naletewa tu, hata kuenda kuoga singeweza, nimekuwa kipofu. Ninaomba Yesu unisaidie nipate kuona. Alijua kinachomsumbua, alijua kile kitu anataka, alijua muujiza wake ambapo akiambia Yesu itatendeka. Hakuchanganyikiwa, hakusema oh Yesu, unajua sasa vile nilizaliwa ni kama kwetu huko, ni kama kuna wachawi, ni kama mama, ni kama alienda kasalimiana na mama mwingine akamrushia madawa ndio nikakuwa kipofu. Unajua Yesu, wacha nikwambie Yesu, unajua huko kwetu kuna uchawi fulani, unajua huko kwetu kuna chakula fulani mama akikula mtoto akiwa kwa tumbo anaweza kuwa kipofu. Oh, hakuenda historia. Aliulizwa unataka nikufanyie nini? Akasema Yesu, ninataka nipate kuona. Haleluya. Unahitaji kuwa na neno la kujibu, unahitaji kuwa na jambo la kuongea, unahitaji kuwa na jambo la kuambia Yesu. Unapoulizwa unasema kila ambacho unahitaji. Kuna watu hapa wanahangaika tu. Unapata mtu anasema mtumishi wa Mungu niombee. Nimekutana na watu wengi sana. Wengi wamenipigia simu nikihubiri kwa redio, nikihubiri kwa TV hapa pia, nikiwa kanisani. Wengine wanakuja every Wednesday na kwanga na one on one na ubiri na nina counsel watu na waombea. Unapata mtu anasema nataka kazi. Wakati unamuuliza unataka Mungu akupe kazi gani, unasikia nipe tu kazi yoyote. Umeisikia kuna kazi inaitwa kazi yoyote? Kazi yoyote ni kazi gani? Hakuna kazi inaitwa kazi yoyote. Hakuna hii dunia yote. Hakuna kazi inaitwa kazi yoyote. You have to be specific. Lazima ujue ni nini ambacho unataka. Lazima ujue ni wewe taaluma yako ni gani. Na hata kama huna taaluma yoyote, ujue kama unataka kufungua duka, useme nataka Bwana Mungu anifungue, anisaidie nifungue duka. Kama unataka kuuza mbao, ambia Mungu nataka nianze kuuza mbao. Kama unataka Mungu akusaidie uanze kuuza maziwa, ufungue ile duka ya maziwa. Ambia, sema mimi nataka Mungu anisaidie nifungue duka la kuuza maziwa ama makaa store. You have to be specific. Ukichanganyikiwa utaachwa, maana haujajipanga. Jipange vile unaongea na mfalme, jipange vile unaomba. Lenga, kuwa na malengo, kuwa na malengo kwa hitaji lako. Aliulizwa nikufanyie nini? Kile ambacho alijibu alisema, Yesu, nataka nione, ninataka nione. Hiyo wakati alimwambia ya kwamba nataka nione, Biblia inasema vizuri ya kwamba katika mstari wa 52, and Jesus said unto him, go thy way, thy faith has made thee whole. Enda, maana imani yako imekuponya. Ile kusema enda, hiyo ndio ilikuwa uponyaji. Maana hangeenda kama haoni, hangeenda kama hatazami, hangeenda kama macho ifunguke. Imani yako imekuponya. Inua imani yako kwa Mungu, inua imani yako kwa Yesu. Akikuita umfikie, nenda kwa imani. Watu wengine wanakuja kwa maombi na hawana imani. Wengine wanakuja kanisani hawana imani. Wengine wanahitaji tu muujiza na waachane na Mungu. Sikiliza, wakati alifika kwa Yesu alimwambia kwamba nenda, maana alimwambia hitaji langu nataka kuona. Si eti ya kwamba Yesu hakujua anataka kufanyiwa nini, lakini Yesu aliangalia akajua huyu ni kipofu, akamuuliza. Na yeye aliposema ya kwamba anataka kuona, akajua imani ya huyu mtu imeiva, akajua imani yake iko sawa, akamwambia nenda, hey, go, thy faith has made you well. Imekuponya imani yako. Naomba inue imani yako kwa Bwana upokee uponyaji. Naomba inue imani yako kwa Bwana, Bwana akufungue. Naomba inue imani yako kwa Yesu. Aita unapoitana asimame na kuamurishe ya kwamba uletwe. Naomba inue imani yako ili macho yafunguke. Wakati macho yamefungika, kuna giza mbele yako. Wakati macho yamefungika, hauwezi ukatembea peke yako. Wakati macho yamefungika, hauwezi ukachukua hatua. Unaweza ingia kwa Shimo. Ninatangaza leo kila macho yaliyofungwa, kila mapepo yaliyofungwa macho, ninayaharibu leo, ninayakatakata leo, ninayakemea leo. Hayana mamlaka, hayana uwezo. Kila mapepo yote ambayo imekuhangaisha eti usione, usitembee, ubaki ombaomba, ukae kwa street ukiomba, ninaomba leo Yesu apite kwa hiyo njia, apite mahali umeketi, apite mahali pale, aje akupate, alete msaada, alete muujiza, alete uponyaji katika jina la Yesu. Na Biblia inasema and immediately he received his sight and followed Jesus. Hallelujah. Na hapo na hapo akapata uponyaji, akapata kuona, akapata kuona. Immediately he received his sight. Mungu wetu ni wa sasa. Kuna watu ni wa sasa. Kuna watu wanafaa kupona saa hii. Halo, kuna watu wanafaa kupona leo. Wakati nahubiri hivi, Mungu wetu ni wa leo. Haleluya. Wakati wako umefika, unahitaji kupona. Alipopona akafuata Yesu. Wakati Yesu anakutendea muujiza, wacha kuhama kanisa. Kuna watu wakinunua gari anahama kanisa. Kuna mtu akipona anahama kanisa. Kuna mtu akipata tu kazi mzuri anahama kanisa. Mahali muujiza wako umepata, fuata mahali pale. Kuna Yesu hapo, kuna Mungu, kuna muujiza. Kaa pale, utatendewa zaidi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Najua umebarikiwa na neno hili. Najua umebarikiwa na neno hili, na limekuwa la baraka kwako na limekufungua mahali katika jina la Yesu. Wewe ambaye hujaokoka, sema Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika kwa kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Watu wa Junction, watu wa Marura, watu wa Chepkoilel, watu wa Hawaii, watu wa Ndovu, watu wa Munyaka, ninawaalika, niko Chebarus kwa center, kanisa linaitwa Ministry of Peace Church. Njoo hapo utatupata. Njoo mapema ili ya kwamba upate nafasi. Watu wanakuja mapema, usikose kiti. Na wewe ambaye unahitaji maombi, unahitaji muujiza wa aina yote, unahitaji Bwana kufungue macho, inua mkono wako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea huyu mama, huyo mzee, huyo kijana, huyo mtoto, ya kwamba Bwana macho yake ya kazi imefungwa, macho yake ya biashara imefungwa, macho ya uponyaji imefungwa, macho yake ya kuendelea imefungwa. Ninakatakata kila nguvu za giza, kila vizuizi iliyoleta giza mbele yake, ninaelekeza kuzimu katika jina la Yesu. Natangaza macho yafunguke, na hata yule ambaye ni kipofu wa kimwili, natangaza hayo macho yafunguke sasa. Kuna yule anaumwa na macho hata sasa, eguza mkono wako kwa hayo macho, ninaachilia neema ya uponyaji in the name of Jesus. Hayo macho yanakukuna kuna, wengine wako na magonjwa ya macho, guza kwa hayo macho sasa, naachilia uponyaji. Be healed, be healed, be healed in the name of Jesus. Asante kwa kufungua watu wako katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Jumapili hii ni Jumapili ya vijana. Njoo uone vijana wanavyohubiri. Mungu anawatumia vijana. Watamaliza kuhubiri, nitakuja kuombea watu, nitakuja kuachilia neema juu ya maisha ya watu. Njoo ubarikiwe mapema katika jina la Yesu. Nambari ya simu iko pale kwa skrini yako. Nipigie simu, nitumie ujumbe, nikuombee, nikushauri, na Bwana atatenda mema. Kila Jumatano saa 4 kamili hadi saa 9 niko ofisini. Njoo ofisini kama unataka kuniona, tuongee pamoja. Njoo tuongee, tuombe pamoja, nikushauri na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Hadi Jumamosi ijayo. Hadi Jumamosi ijayo, na kuaga nikisema umebarikiwa, macho yako yamefunguka kwa jina la Yesu. Amen.
Nani angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana?